Kama una ndoto za kufanikiwa, kama una ndoto za kufika mbali, huna budi kuwa maji. Maji hayana shape. Ukiyaweka kwenye kikombe, yatakuwa kama kikombe. Ukiyaweka kwenye chupa, yatakuwa kama chupa. Ukiyaweka kwenye dumu kubwa, yatakuwa kama dumu kubwa. Ukiyaweka kwenye pipa, yatakuwa kama pipa. Ukiyaweka ardhini, yataingia ardhini. Yaani sehemu yote ile maji yanakaa. So hata wewe unatakiwa kuwa kama maji. Sehemu yoyote utakapoenda, changamoto zote zile utakazokutana nazo, endana nazo, kabiliana nazo, ziondoe. Ikiwa utashindwa kuwa kama maji, sahau kufanikiwa, sahau kufika mbali. Mtu yote yule aliyefanikiwa hana tofauti na maji. Amekubali kupambana na vikwazo na changamoto mbalimbali. Ndio maana unamuona hapo alipo leo. Watu wengi wamekuwa wakishindwa kutoa siri za mafanikio yao, kwa sababu wanaweza kukupa siri za mafanikio yake, ukazifuata hizo njia, ukashindwa kufanikiwa, mwisho wa siku ukaanza kumlaumu. So kuwa kama maji na wewe, changamoto zinazokuja pambana nazo. Kila jambo linalokuja mbele yako kabiliana nalo. Ukifanya hivyo, ni matumaini yangu na ni uhakika wangu utaweza kufika mbali. Chapa kazi, muombe Mungu, lazima utafanikiwa. Hakuna lisilowezekana chini ya jua. Sote tumetoka tumboni kwa mama zetu tukiwa maskini. Hakuna aliyetoka tumboni akiwa na utajiri. Juhudi na maarifa ndio vinafanya mtu afanikiwe.